Tunaye Matiang'i, Matiang'i, tunaye Matiang'i, hamtamweza. We, kumepambasuka sasa. Matiang'i amekupambasua. Kumepambauka. Kumekucha. Mimi nikiangalia kwanza ulingo wa siasa kidogo, wanasiasa wamepita ni wengi sana, na wanasiasa ambao wako pia ni wengi zaidi. Lakini kuna huyu mmoja Matiang'i, nikijaribu kumwangalia ninaona kuna kitu ndani ya huyu jamaa. Matiang'i kuingia kwake katika siasa, achaingia hapo muda mrefu sana. Ameingia tu juzi hivi, hata watoto wadogo wa machensi wakiwa wanamuona. Sasa hivi machensi wanaruka, wanapiga makofi, wanasema tunaye Matiang'i, Matiang'i, tunaye Matiang'i, hamtamweza. Nikakaa nikajaribu kujiuliza, 2027 inafika na sasa penye maisha yametufinya kikweli, maisha imetufinya, imetutandika. Tutaishi aje hii dunia hii Kenya yetu? Tutaishi aje? Kenya yetu imekuwa ngumu. Kila kunapokucha tunafikiria, tunasema afadhali ya jana. Manake sasa hivi kuna watu wanajaribu kuangalia kile ambacho kinaendelea katika Kenya yetu, kile ambacho mheshimiwa aliyepita Uhuru Muigai Kenyatta alituambia. Watu wanasema afadhali tungemsikiliza, afadhali tumesikiliza yeye. Ni kama aliona chenye kitakachotukuta kinaturamba. Kinaturamba. Hasira, hasras. Sisi kama maasira kwanza ndio tulipiga hiyo kura, tulipiga kwa wingi. Kasema sasa hii ni ya Hustler Nation, Hustler Nation, Hustler Nation, Hasra, Hasra, Hasra. Tuko mbele kabisa, tunapiga, tuna press on tukisema hasira mwenzetu, hasira mwenzetu, hasira mwenzetu. Hey, wapi? Nani alijua kitaturamba hivi? Nani alijua kitaturamba? Hakuna mwenye alijua. Ila nakumbuka kuna Wakenya saa hii wengi wanasema afadhali tungepea huyu mzee, labda mzee na uzee wake angetusaidia. Watu wana regret. That is why nimekwisha kusema watu wanapoangalia kile ambacho kinaendelea siku baada ya nyingine, wanasema afadhali ya jana. Nakumbuka katika kipindi ambacho kimepita hapo nyuma, tulikuwa tunalia tunasema, oh, Uhuru Kenyatta, oh, ameenda amekopa pesa, oh, madeni ni mengi, mara wa China wametudai mpaka tunaambiwa hata watoto ambao hawajazaliwa chini harfa bado wanadaiwa. Hey, tukasema hapa sasa sisi kwisha. Wacha sasa tujaribu tuone hii Hustler Nation, tuone itatupeleka wapi. Hey, mikopo ikakoma. Mikopo ikakoma. Ama ikalipwa. Ikalipwa mikopo. Ndio imekuja mingi. Ndio imekuja mpaka watoto wa watoto, yani watoto wa wachukuu wangu bado wako na deni wanalipa. Hii ni kali. Lakini sasa nimesikia watu wanasema tunaye Matiang'i amepambasuka. Wacha tujaribu tuone huyu Matiang'i vipi. Nasikia tetesi hapa, yani simefuma Matiang'i, Matiang'i. That is why mimi nikajaribu kukaa chini na kuangalia Matiang'i, historia ya Matiang'i iko namna gani. Kitu ya kwanza nikagundua Matiang'i kwa siasa hachaingia hapo muda mrefu. Siku nyingi Matiang'i amekuwa abroad, ameishi kufanya kazi zake huko, amekaa akifanya hapo. Matiang'i ameingia hapa mwaka gani? Hebu niambie mwaka gani? Lakini nakumbuka ni pale ambapo hii system ya kupiga kura ilikuwa inataka kuchenjiwa kutoka ile ya analog kuja hii ya digital ya kutumia zile vipakatalishi. Nafikiri ni kitu kama hiyo. That is where Matiang'i aliingilia ndani. Na ukiangalia historia ya Matiang'i, yeye ndiye alikuwa anafanya mambo ya technology huko nje.
Na kuna uwezekano vile ninasikia na kufanya ile gathering yangu hapa na pale, Matiang'i alihusika katika kutengeneza zile computers ambazo zilikuja kupiga kura hapa, hizi wanaita ni KIMS. Yes, hizo Matiang'i alihusika akiwa huko Amerika. Hizo kura zilipopigwa zikaingia kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Ndio sasa Matiang'i akatokelezea akakuja. Akapewa ministry gani? Kuna ile ministry alipewa ya kwanza, nafikiri ni ya, kuna ministry alipewa ya kwanza, nimesahau. Alipoingilia hapo sasa ndio Matiang'i akaanza kuonekana katika, na kwanza alipewa ile ya technology, nafikiri kitu kama hiyo. Ndio pale TV zikachenjiwa kutoka analog kuja TV za digital. Yes. That is why mimi ninasema kiukweli jina la Matiang'i linapotamkwa kuna kitu tunakumbuka. There is a legacy behind Fred Matiang'i. TV overnight. Kama ulikuwa na TV ya analog, uwezi decoder zikaingia. Tukasema vipi hivi mtatusimia TV nini? Sasa tumezoea, tuko vizuri na tunafurahikia hizo smart TV. Na sote ziliingia wakati huo Matiang'i alikuwa hapo. Matiang'i akatolewa hapo, akaingia kwa Ministry of Education. Sinako aliacha legacy. Si aliacha legacy. Ukitembea barabarani ukutane na gari za yellow, zile gari ambazo niliona wengine walicheka wakasema, hey, kweli Matiang'i ni Mkisii. Yaani mpaka amesema gari sifanane yale maandishi ya Kisii. Gari zikafanana maandishi yameiva ya Kisii. Tunapenda sana Matiang'i. Na ni kweli, that is a legacy. Kila nikiona hizo gari mimi nakumbuka Fred Matiang'i. Kila nikiona pasi ya shule inapita, akili yangu inakumbuka Fred Matiang'i. Ina maana that is also a legacy aliacha upande huo. That is why mimi ninajaribu kuangalia, naona huyu Matiang'i huyu kila mahali ambako ametoka ameacha a legacy. Kuna kitu ameacha. Kama vile namkumbuka Michuki. Michuki naye alipokuwa katika ministry ya transport, naye pia ndiye aliintroduce mikanda, mishipi kwa magari, na ilikuwa so tight. Kama huna mshipi ndani ya gari, kama gari hasina mshipi, basi kuna shida katika transport. Naye pia tuwakumbuka Michuki aliacha hicho hasa legacy. Lakini sasa alipotoka, shida yenye tuko nayo wa Kenya, kitu hakiwezi kikawekwa hapa, huyo mtu hata kama ameondoka bado kiendelea kuexist. Michuki aliondoka, akaondoka na sheria zake na kila kitu ikaisha. We. Tena kitu ingine ambacho nakumbuka hata kama mimi pia sikupenda Mr. Fred Matiang'i, hii uniform ya askari hii, japo ni legacy uliacha, lakini pia mimi hiyo uniform sikuipenda. Unajua inatisha. Hata ukiona polisi amevalia hiyo uniform, yani si vile unaweza ukaona ukamuona kama ni askari, yani unaona kama ni kawaida tu. Kuna hii uniform nyingine yenye tumezoea askari anavaa, hata ukimuona kwa umbali unajua yule ni polisi, na unaweza ukaanza kukula mbio kama ulikuwa umekosea mahali. Lakini hii ya karaburu kitu kama hiyo, hata ukiona askari amevalia umtambui kama ni askari. But always hiyo ni legacy ambayo pia Mheshimiwa Matiang'i aliweza kuacha katika hiyo ministry ya internal security akiwa hapo. Mimi sasa nikijaribu kuona rais, ninaona kila mahali ambako Mheshimiwa Fred Matiang'i amekanyaga, ameacha mark. Kila mahali amestep, kuna kitu ameacha hapo. Sasa ndo najaribu kuangalia Gen Z wamefurahia, tumesema Fred Matiang'i, Fred Matiang'i tuko na yeye. Kuna uwezekano akipewa usukani Akaacha mark yenye tutaishi kukumbuka kama vile Watanzania wanaishi kukumbuka mheshimiwa yule mwenye alikufa. That good man. Wanaendelea kumkumbuka. Sasa ndo nasema hata sisi kuna uwezekano tukaendelea kukumbuka this man. But anyway, mimi simfanyii kampeni, lakini ninajaribu kuangalia yale ambayo amefanya. This man deserves. He deserves a lot. Amesaidia na amefanya kweli ile kitu ya kuonekana imefanyika. Mpaka walimu wakawa on toes akiwa Ministry of Education. Walimu hata shule kuna walimu wazembe, lakini wakaamua shuleni watu wanahudhuria mapema na kila kitu inafanywa vile inastahili kufanywa. Manake you never know. Unaweza kuwa umekaa mahali umerelax, wewe ni mwalimu, hukuenda maybe shuleni, kumekaa tu hivyo. He, ukagundua Matiang'i ako kwa ofisi ametangulia hapo, amekaa hapo anaangalia tu na kumonitor vile mambo yanaendelea. I think that is the time the Ministry of Education ilifanya mambo vizuri sana. Cheating of exams ikafika mwisho wakati huo, hata kama haikukoma kabisa, manake hawa ni Wakenya na hii ni Kenya, kuna vitu zingine ni ngumu sana kuacha, lakini ilipungua kwa kiasi kikubwa sana. Fred Matiang'i, go on, press on, na niko sure tunaweza chapo chapo. Hii dunia yetu imekaa, unajua kuna penye najaribu kufikiria, ninaona hii Kenya yetu ni kama shida sio viongozi au ambao tunawachagua. Shida labda vile nafikiria itakuwa iko kwa yale majengo ya State House. Manake mtu anaweza akachaguliwa kutoka hapa. Hata hawa wabunge ambao tuko nao hapa ni watu wenye tunaishi karibu na wao, ni watu wenye hata kabla hajachaguliwa kuwa mbunge yuko kwake nyumbani 24 hours, ama kama anaenda kazi yake, lakini nyumbani kwake yuaonekana. Hata hawa MCAs ni watu ambao tuko pamoja, tunaishi pamoja na wao vijijini, na wakitoka hapa tunawapigia kura. Pindi tu ameingia kwa lile jengo, amekalia kile kiti, kwisha, kila kitu inaisha, haeleweki, nyumbani haji, hata watu wake wakimulilia hawapati msaada. Yani ndio sasa nashangaa, kuna uwezekano hii majengo ya serikali ndio iko na shida. That is why mtu atatoka hapa nje akiwa ni mzuri, ni msafi, yani tunaweka mioyo yetu kwake, tunaona huyu akiingia kule atatusaidia, lakini the reality of the things ni kuwa akiingia kule anakaa more worse. Na hilo ndio jambo saa hii ninajaribu kulifanyia utafiti, nijue ni nini kinafanyika ndani ya haya majengo kinachofanya watu wanazembea kazini, watu wanaacha kufanya kile ambacho wamekuwa delegated kufanya. Maana chenye kilimchukua hapo, chenye wananchi walimtuma hapo afanye, hafanyi, anarudi kufanya mambo yenye hakutumwa. But anyway, katika ministries zenye Fred Matiang'i alitembea, aliacha a mark. That is why najaribu kuangalia, ninaona kuna uwezekano sasa akipewa Kenya ataacha mark, japo sijui. Kwanza hata kama Gen Z wanaruka na kuimbaimba wakisema Matiang'i, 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 Matiang'i amekuwa mbunge mahali fulani, ama ile sheria ya kusema ili mtu aweze kuulizia kukaa president lazima awe kwanza mbunge iliondolewa. Niambie kama unakumbuka hilo bwana. Anyway, nawapenda sana, nashukuru kwa sababu mmekuwa pamoja nami. Mungu atusaidie. Subscribe yule mwenye huja subscribe. Mambo nimeandaa ni mengi. I'm coming with another video. Tuendelee kusongea mbele. Tuendelee kwenda. Twende, twende, subscribe, subscribe, like, share, comment, do everything. Nawategemea nyinyi sana. Muwe na wakati mwema na Mungu awalinde.
Mungu awalinde na awaprotect, maana nyinyi ni watu wa maana kwangu na kwa wengine.